Mheshimiwa Waziri Mkuu, baba yetu mpendwa Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa, karibu Mbeya, karibu Mbalizi kwenye kata mbili ambayo ni kata ya Nsalala na kata ya UTENGULE USONGWE. Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda kikubwa sana ambacho ndicho changamoto kwa wanambalizi ambao ndio hilo uliosema mteremko wa Iwambi unaua watu wetu wengi. Hilo litakuwa suluhisho kubwa sana kwa mji huu wa Mbalizi. Tunashukuru sana Waziri Mkuu. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikubwa zaidi ambacho watu hawa wa Mbalizi muda mwingi wamehangaika habari ya kituo cha afya pamoja na watu 100,000, lakini tulikuwa hatuna kituo cha afya. Bahati nzuri halmashauri imeshatenga mapato ya ndani kwa ajili ya kituo cha afya ambacho tumeanza kujenga kwa nguvu za wananchi, kiko kwenye hatua za msingi. Tunashukuru halmashauri wameshatengenezea milioni 500. Lakini kikubwa kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji wa Mbalizi ni mji ambao ni wa kibiashara. Tungeomba barabara zinazozunguka mji wa Mbalizi tutengenezewe hata kilomita 30 za lami ambazo zitafanya mji wa Mbalizi uwe mji wa kibiashara. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jengewe miradi kupitia pesa mnayoilipia kwenye halmashauri zenu. Na ndio kwa sababu nilikuwa nataka Mheshimiwa Diwani aniambie hapa, nguvu za wananchi mmejenga msingi, halmashauri inafanya nini? Bora mkurugenzi amekuja kufafanua vizuri kwamba pamoja na nguvu zenu, lakini halmashauri yetu imeshaleta milioni 200 inaimarisha huo msingi na kujenga boma. Milioni 300 zitakamilisha kituo cha afya, na kituo cha afya hiki lazima kiwe na majengo yafuatayo. Mkurugenzi, nisikie vizuri, na afisa afya, wanambalizi lazima wajengewe kituo kama vituo vingine nchini ili wapate huduma. Msijenge kajengo kamoja mkasema kituo, kumbe sio kituo. Kituo cha afya kiwe na jengo la mapokezi ya wagonjwa wote kwanza, lenye vyumba vingi vya madaktari, jengo la kutolea dawa na kuhakikisha kuwa huduma za maabara zinaweza kuwa zinapatikana hapo. Hilo jengo nambari moja. Namba mbili, kuwe na jengo maalum la kupima magonjwa yote. Hilo ni jengo la pili, magonjwa yote pamoja na mnayojua wananchi yatapimwa kwenye jengo hilo, lazima lijengwe. Jengo la tatu la mama na mtoto linalotosha. Naposema linalotosha, maana yake pia linakuwa na chumba cha mapasuaji huko huko ndani. Mama kama anataka operation, anahitajika operation, hataki tena kutoka nje ya jengo, huko huko ndani anafanyiwa operation. Hicho ndio kituo cha afya kinachotakiwa kujengwa hapa Mbalizi. Jengo jingine la kufulia nguo, kwa sababu vituo hivi baadaye vinatakiwa viletewe milioni 250 na kujengwa wodi. Wodi ya kwanza ya wanaume magonjwa mchanganyiko, wodi ya pili ya wakina mama magonjwa mchanganyiko. Lazima kuwe na jengo la kufulia, lakini pia kujengwa kichomea taka na nyumba ya mkuu wa kituo. Hizo ndio milioni 500 za kituo cha afya ambacho tunatarajia tukione hapa Mbalizi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikija tena nataka nipe ziara rasmi ya kuja Mbalizi kuja kukagua kituo cha afya. Ile barabara njia nne kutoka Nsalaga mpaka Ifisi kilomita 32. Mkandarasi ameshapatikana na Januari hii ataanza kuja na kuanza kuweka vifaa vyake tayari kwa ujenzi wa barabara hiyo njia nne. Hayo ndio mambo ya faraja kwenu Wanambalizi, ambayo pia mnatamani kuyasikia leo hii chini ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbeya oye! Mbalizi oye! Nzuri kubwa.
La kuunda taasisi ya kushughulikia barabara za wilayani, mitaani mpaka vijijini, inaitwa TARURA. Na Mbeya vijijini ipo TARURA. TARURA imepewa kazi ya kuhakikisha kuwa wanajenga barabara za lami pale ambako panatakiwa lami na kuimarisha barabara za kuunganisha vijiji na vijiji ili zipitike misimu yote, masika na kiangazi. Meneja wa TARURA amenisikia hili na amemsikia Mheshimiwa Diwani. Hapa Mbalizi ni jiji, mitaa hii lazima ipendeze. Bainisha barabara zinazopendezesha Mbalizi, ziunganishwe kwenye barabara hii kubwa inayojengwa tena, ili tukija Mbalizi hapo ukitembea tembea kwenye lami, piga kiwi kiatu asubuhi, jioni, hakuna haja ya kupiga tena kiwi. Hiyo ndio azma ya serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.